Naam, Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Ni siku njema leo ambapo Bwana tena ameachilia mkate wa uzima. Yesu Kristo anasema yeye ni mkate wa uzima, atakayenila hataona njaa tena. Kuna vitu ambavyo unapoamka asubuhi tu kama hii unakutana navyo vikumalize hata kiu, vikumalize hata njaa. So tunaposema hii ni chai na mkate, sababu vinakuja asubuhi. Kwa hiyo hii ni chai na mkate. Yesu mwenyewe ni maji na ni mkate. Kwa hiyo tunakuja kumshare hapa. Okay? Kwa hakikisha kwamba kila siku unakuwa unapata kitu kipya. Hebu tuombe kwanza kwa ajili ya neno la leo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu anayenisikiliza. Katika jina la Yesu Kristo naachilia nguvu yako Bwana ikatembea asubuhi ya leo juu yake. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wow, tuna somo tunatembea nao siku hii ambayo inazungumza kutambua uwezo na mamlaka iliyo ndani yako. Ninaamini mwisho wa somo hili tutafanya maombi mazito sana. Tutafanya maombi mazito sana ambayo itaboost tena kile kitu ambacho Bwana amewekeza ndani yako kiendelee kufanya kazi zaidi. Hallelujah. Wow, tuna somo hii ambayo inasema kutambua uwezo na mamlaka. Jana nilikuwa nazungumzia nikaishia sehemu moja ambayo nilikuwa natofautisha kutambua ni nini, uwezo ni nini na mamlaka ni nini. Huenda ukuwepo. Nilisema kutambua ni kugundua ama kujua kitu fulani. Okay? Kutambua ni kugundua. Ndio maana tukimuona mtu ambaye nikikutambulisha rafiki yangu, anaweza nikakwambia hivi unamjua mtu fulani. Nikitaka kukupatia story ambayo nimewahi kuipitia ama imewahi kusimuliwa ama imewahi kutokea, nitakwambia hivi umewahi kujua kitu fulani? Umetambua huyo mtu ambaye ninaye hapa, unamtambua? Ah, huyo mtu hamna. Ama huyo mtu unamtambua. Yaani ni alama kwamba unamgundua, umewahi kumuona sehemu ama umewahi kumsikia. Kwa hiyo nasema kutambua ni kugundua ikiwa kitu inaweza ikawa kipya ama cha zamani. Okay? Nikasema uwezo, kutambua uwezo, tunaposema uwezo, nikasema ni nguvu ikuwezeshayo ama ikufanikishayo kufanya kitu. Kitu hakitokei kwa sababu umekifanya, lakini kitu kinatokea kwa sababu kuna uwezo umetumia. Sawa? Ili utoke hapa uende sehemu ndio na gari, lazima utumie uwezo wako kushika mpini upeleke gari sehemu. Ni nguvu unaitumia. Kwa ile nguvu ndio inakuwezesha kufikia kitu fulani. Sawa? Hiyo nguvu ndo huo uwezo. Kwa kutambua nguvu na mamlaka. Mamlaka nayo nimesema ni kitu gani? Mamlaka nilikuwa nazungumzia jana nikasema ni umiliki wa kukiri kitu na kikatokea. Uwezo ni nguvu ikuwezeshayo. Yaani kuna sehemu naomba utumie nguvu na kuna sehemu naomba utumie mamlaka. Sawa? Na ndio maana kuna sehemu Bwana akawaamuru wale akutumia nguvu. Hapo ametumia tu mamlaka alionayo. Yeye alikuwa amepewa mamlaka, kuna sema amesema mamlaka yote nimepewa mimi. Kwa mamlaka aliyopewa yeye, anaambia yale mapepo tokeni hapa nendeni kwa nguruwe, na wanaenda. Hapo hakuna kuwapush. Lakini kuna sehemu ametumia nguvu. Biblia inasema kwamba akamnyang'anya shetani ile funguo ya nini? Ya mamlaka. Hajamnyang'anya kwa kutumia mamlaka, lakini amemnyang'anya kwa kutumia nguvu. Hapo na kutofautisha between mamlaka na nguvu. Mamlaka unaamuru na kitu kinafanyika, lakini nguvu unaitumia uwezo wako. Yaani uwezo unatumia nguvu zako. Sawa. Mfano mwingine wa kibibilia ambao mtu alitumia nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kulikuweko na ugomvi huko mbinguni, kulikuwa na vita. Biblia inasema sio ugomvi, ni vita. Biblia inasema kulikuwa kuna vita. Kwa hiyo vita ninayozungumzia hapo, walitumia nguvu Mikael na Shetani na majeshi yake. Mikael alikuwa na jeshi lake na Shetani alikuwa na jeshi yake, kukakuwa hizo vita. Vita tunatumia nguvu. Vita ni tunatumia nguvu, hatutumii mamlaka. Tungetumia mamlaka, Biblia ingesema kwamba Shetani aliamuriwa atoke.
Hajashushwa kwa mamlaka, lakini ameshushwa kwa nguvu, kwa sababu shetani alikuwa mbabe, alikuwa mbishi sana. Kwa hiyo iliomba nguvu itumike. Kwa hiyo mamlaka, okay. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema uwezo unatumika pale ambapo mamlaka haijafanya kazi. Sijui kama unanielewa. Sema ambapo mamlaka haijafanya kazi, ama unasema hapa mamlaka haitakiwi, hapo unatumia nini? Unatumia sasa nguvu ambayo ndio huo uwezo. Ndio maana Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumpinga hatutumii mamlaka, lakini kumpinga tunatumia nguvu, tunampiga naye anaweza akatukimbia. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nafafanua kutambua nini na uwezo nini. Kwa nikakuwa naendelea kusema ya kwamba watu wengi wanafeli katika mambo yao just because hawajatambua wao wana uwezo na mamlaka ndani yao ya kusababisha mambo yao yaende. Haleluya. Ya kusababisha vitu vyao viende. Tunakuendea huku utanielewa, tunajua hujanielewa, lakini utanielewa. Haleluya. Ya, acha naanza kutiririka sasa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka sura 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, akawaita wale tenashara. Acha nisome hapa. Na Mungu katika kitabu cha Luka. Luka 9:1. Biblia inasema hivi, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Unaelewa sasa? Hawa watu hawa wanatumwa tayari wamepewa hayo mamlaka, tayari wamepewa huo uwezo. Hivi unanielewa kabisa? Kwa tunawaona hawa watu tayari wamepewa uwezo na mamlaka. Tunawaona hawa watu tayari wamepewa hivyo vitu waende navyo. Bwana anapokutuma sehemu ama Bwana anapokuleta ulimwenguni, anajua ulimwenguni mna nini. Anasema ulimwenguni mnazo ziki, sijui mnao nini, anajua. Kwa akatupatia, na ndio maana anasema hawezi akaleta jaribu ambayo hautoliweza. Kwa kila anachokileta anajua inaweza. Kwa Mungu ana provide kila kitu kwa wakati. Kwa hiyo Bwana alipokuleta unakutana na shida, unakutana na nini, kuna kitu alichokupatia cha kwamba hiki kitu zoruba itakapotokea atatumia hii, atafanya hivi ili aende hivi. Ndio maana nasema makwazo hayana budi yatokee, yaani lazima yaje. Lakini Bwana atafanya mlango. Kwa mlango huyo sio kwamba atafanya ameshaufanyaka kitambo sana. Mlango ni ule uwezo aliweka ndani yetu wa kusababisha hicho kitu kitoke. Kumbuka, unapopitia katika changamoto, sometime au hitaji kuomba sana. Unahitaji kutumia yale mamlaka na uwezo ambao Bwana aliweka ndani yako. Hata niishie hapa alafu tuendelee kesho. Utanielewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Mfuatiliaji huu namweka vitangaji mwa mikono yako. Bwana umwezeshe katika kila anachofanya katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ikawe ya amani kwake, ikawe yenye nguvu kila atakachofanya. Bwana kikatiki katika jina la Yesu Kristo. Amen.